Leo ninataka kutafakari pamoja nanyi swala la mauaji katika jamii. Lakini naomba niseme kwamba hili sio jambo geni katika jamii yetu. Nikumbushe kwamba takriban miaka 10 iliyopita katika nchi yetu kulikuwa na matukio ya mauaji ya maalbino. Hayo ni mauaji ambayo yalisikitisha, yalitikisa na kuaibisha taifa la Tanzania. Nirudie tena, kuaibisha taifa, sababu lilikuwa ni kama balaa ya kitaifa. Kwa bahati mbaya, katika siku za karibuni yamejitokeza tena matukio ya mauaji, na ni mauaji yanayofikirisha sana, sababu ni mauaji ambayo yanatokea ndani ya familia. Unakuta mtoto anamuua mzazi wake, mzazi anamuua mtoto wake, mume anamuua mke wake, au mke anamuua mume na kadhalika. Haya sio mambo ambayo yanapaswa kuachiliwa yapite hivi hivi. Ni mambo ambayo yanapaswa kutafakarisha jamii na taifa kwa ujumla. Na kwa hiyo tunalo jukumu zito la kujitazama kwa undani na kujiuliza ni nini kinajiri, ni sababu gani zinaleteleza mambo kama hayo. Sina jibu la mkato, lakini napenda kuialika jamii iyatazame matukio haya kwa uzito na kuyatafakari kwa kina kinachotakiwa. Labda tujiulize masuala yafuatayo. Je, Watanzania tunaelewa thamani ya uhai? Tukumbuke kwamba uhai ni mali ya Mungu. Mungu ndiye mtoaji wa uhai na ndiye anayetawala na kuthamini uhai wa mwanadamu. Na kwa kuwa uhai unatoka kwa Mungu na ni mali ya Mungu, kumbuke pia kwamba mwanadamu yeyote hana fursa wala ruhusa ya kuchezea, ya kudhalilisha au ya kuharibu uhai wa mwanadamu mwenzake. Kuanzia kutungwa mimba mpaka Mungu anapomuita mtu kwake, kiumbe huyo ni mali ya Mungu na ni kiumbe ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo anayo heshima yake, anao uzito wake, anayo thamani yake. Inawezekana kwamba sisi tumesahau thamani ya uhai. Inawezekana kwamba kuna mambo ambayo yanajiri katika jamii ambayo yanatuondelea mtazamo mzuri na sahihi kuhusu uhai. Kwa vyovyote nionavyo mimi, tunayo changamoto au kwa Kiingereza tuseme tunayo crisis ya kijamii. Hiyo crisis au changamoto inayotukabili inahusiana na mahusiano ya watu, mshikamano wa watu na mambo ambayo yanatuhangaisha au yale ambayo tunayapa thamani. Nadhani kuna mahali ambapo tumepotoka. Kwa vyovyote, yatupasa kujitafakari kuhusu mtazamo wetu wa maisha na maadili yetu mazima. Hilo linawadai wakubwa, linawadai wa vijana, linawadai watoto. Jambo la pili, tutazame jinsi tunavyoleana. Ni tunu gani ambazo watoto na vijana wanarithishwa kuanzia utoto? Nafikiri kwamba tumepoteza ule mwamko na mtazamo wa kutoa malezi safi, malezi sahihi na malezi yaliyobayana kuanzia katika familia, katika vitengo vyetu vya malezi na katika jamii. Inawezekana pia kwamba mahangaiko ya maisha, mahangaiko ya kiuchumi yanatufanya tukose kutazama mambo kwa usahihi na kuyapa uzito unaotakiwa. Kwa vyovyote, nirudie tena kusema hakuna jibu la mkato. Kikubwa tunaalikwa kujitafiti, tunaalikwa kwa kujipima, tunaalikwa kujitazama kwa undani na kuona tuko wapi, tumetoka wapi, tunaenda wapi na tunaendaje huko tunakokwenda. Sio vema hata kidogo tukayachukulia yale yanayotokea kwenye jamii ya Kitanzania kwa mtazamo mwepesi mwepesi. Ni muhimu tukachukulia mambo kwa uzito unaostahili Na tukijipima vizuri tujirekebishe pale ambapo tumeyumba. Namwomba kila mmoja, kiongozi, raia, kiongozi wa kidini na yeyote yule, alitafakari kwa kina swala hili na kulitafutia majibu ambayo yanatosheleza. Nawatakieni heri na baraka.